Ni kweli tuna mashamba makubwa na viwanda ambavyo zamani vilikuwa vinamilikiwa na sekta ya umma, lakini tuliona tubinafsishe, tupeleke sekta binafsi waweze kuviendeleza. Lakini baadaye tumegundua kwamba wale wote ambao tumewapa mali hizi, viwanda pamoja na mashamba makubwa, wako wengine sasa hivi hawatekelezi kama ambavyo tumekubaliana. Kazi ambayo inafanywa na Wizara ya Kilimo ni kufanya upembuzi kwa maana ya tathmini ya wale wote waliopewa mashamba haya na viwanda hivi ili waviendeleze kwa masharti tuliyokubaliana viendelee. Wako wengine wameshindwa kabisa. Kwa hiyo tathmini hii inayofanywa na Wizara ya Kilimo inapelekea kuja kufanya maamuzi ya wale wote ambao hawakuwetu, walipewa viwanda hivi, mashamba haya na hawajaendeleza mpaka leo. Mara kadhaa wizara kupitia kamati yake ya ardhi, lakini pia wizara kamati ya kilimo imepita maeneo mengi, imegundua tunayo migogoro kati ya wananchi na wawekezaji ambao wananchi wanaona kuna ardhi imeachwa kwa muda mrefu lakini haitumiki na inaonekana ni ya mwekezaji, alipewa wakati kulikuwa na uzalishaji, leo hazalishi, lakini na viwanda vile vile. Tathmini hii itatupelekea sasa kufanya maamuzi ya kurudisha maeneo haya ili tuweze kuendeleza kama sekta ya umma, au tutoe kwa mwekezaji mwingine ambaye anahitaji kuwekeza ili aweze kuendeleza. Na mimi natambua Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mzava kule kwake ana kiwanda cha chai eneo la Mponde. Nimeenda mara kadhaa kuona uwekezaji ule wa sekta binafsi ambaye tulikuwa tumebinafsisha tukampa na ameshindwa kabisa. Tumekirudisha na tumeipa taasisi yetu ya PSSF na NSSF, wanaendesha kile kiwanda angalau kwa hatua hizo kidogo kidogo, lakini wananchi wanapata kulima chai yao wanaipeleka kwenye kiwanda kile. Tumeona kukwama kwa maendeleo ya viwanda kule Njombe, maeneo ya Kibena. Nimefanya ziara pale, nimeenda pia eneo la Lupembe, somewhere ya Lupembe, Njombe, hakuna uwekezaji, mashamba yamekwama. Hali hii iko maeneo mengi, lakini nimeenda pia hata Rungwe pale mjini Tukuyu kuna mashamba mengi ya kahawa ya chai yamekwama, na tumezungumza na wawekezaji na mgogoro wetu ni huo, kwa nini hawatekelezi na kwa nini hawayatumii maeneo yale. Kwa Mheshimiwa Spika, niwaahidi waheshimiwa wabunge na tumwahidi Mheshimiwa Mzava kwamba hatua ambazo serikali inazichukua za kufanya tathmini zinapelekea kwenda kufanya maamuzi, na maamuzi yake tunanyang'anya kama mtu atakuwa ameshindwa kabisa kutekeleza maamuzi yetu, na tutawapa wengine ambao wana uwezo wa kuendeleza mashamba haya. Ni kweli tunao ushirika, lakini pia tunao wakulima ambao tumeamua kuwaweka pamoja na kuratibu pia mauzo ya mazao yao, na hii inasaidia sana katika kupata bei mzuri, kwa sababu mfumo wa uuzaji ambao ni mnada unaleta mafanikio makubwa sana. Nitoe mfano, Mheshimiwa mbunge anatoka Kyerwa na kule kuna wakulima wazuri sana wa kahawa pamoja na wilaya za jirani Karagwe, Muleba, lakini pia Bukoba vijijini wanazalisha sana kahawa. Awali pamoja kwamba tulikuwa na ushirika, bado bei ilikuwa inasuasua na ikawafanya wananchi wengi waende nchi ya jirani kwenda kutafuta masoko. Tulipoanza na utaratibu wa mnada, tukaanza kuona mabadiliko makubwa na kupata bei mzuri. Hata sasa bei ni mzuri, na mwaka huu tunatarajia tunaweza tukapata bei mzuri. Lakini swala mnada linawaleta wanunuzi pamoja na wakulima wanakaa upande wa pili. Wakulima wanasubiri ununuzi kwa njia ya mnada, wanataka bei gani? Kila mmoja anazungumza bei, na kwa kuwa wana oda za maeneo mbalimbali na wanatakiwa wapeleke zao hilo huko walikopata oda, watakuwa wanashindana kupata bei nzuri. Ule ushindani unapelekea bei ya mazao yale kupanda na wakulima wananufaika zaidi. Sasa kama kuna maeneo ambayo bado hayajaanza mfumo huu wa mnada, pamoja na maelekezo ambayo tumeyatoa, Wizara ya Kilimo imesikia, Wafuatilie maeneo yote na hasa mikoa na wilaya ambako vyama vya ushirika vipo na ndiko minada inaendeshwa. Niwaagize sasa wakuu wa mikoa wote nchini kufuatilia kwenye ngazi za wilaya ambako vyama vya ushirika vipo, kufuatilia kama je, mazao yetu yanauzwa kwa njia ya mnada, kama haiuzi kwa nini, wakati mnada ndio unapeleka fursa kuuza kwa bei nzuri. Lakini tunajua kuunda ushirika ni process, lazima tutoe elimu kwanza, wananchi wajue umuhimu wa kukaa pamoja, lakini pia elimu hii waendelee kuwaelimisha faida za mnada. Kuna maelekezo ya kuwa na ghala maalum la kukusanyia, ndio tunauza ile kwa mfumo wa stakabadhi ghalani. Kwa yote haya ni mambo muhimu. Kwa hiyo nataka nimhakikishie Mheshimiwa Spika, nataka nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba serikali tunaendelea kujipanga kutoa elimu kwa wakulima ya kuunda ushirika, kukaa pamoja na mazao yao yaweze kuuzwa kwa mnada ili yaweze kuleta ushindani wa ununuzi na kusababisha kuwa na bei ya juu. Kwa hiyo tutaendelea na zoezi hili, tutapita kila maeneo kuona aina ya mazao yanayofaa kwa mnada ili yaingie kwenye mnada kwa ajili ya kuuza, tupate bei nzuri. Kwanza nikubaliane naye kwamba serikali yetu imefanikiwa kuhamasisha uwekezaji na wawekezaji wengi wamejitokeza, na kwenye maeneo aliyoyataja Mheshimiwa mbunge ni kweli tumewekeza kwa kiasi kikubwa na tumeanza kuona pia faida yake kwenye madini, kilimo, mifugo, uvuvi na sekta nyingine. Mheshimiwa Spika, serikali yetu inayo sera na sheria ambazo zinawapa fursa wa Tanzania kuingia kwenye uwekezaji na kupata mapato yanayosaidia pia kuchangia kwenye pato letu la taifa. Tunacho chombo cha uwekezaji nchini TIC ambacho kinapokea wawekezaji na kuratibu shughuli zao na kuwapeleka kwenye maeneo wanayohitaji kuwekeza. Lakini pia tuna ile kamati ya kitaifa ambayo Waziri Mkuu ndio mwenyekiti wa kamati ya uwekezaji kitaifa ambayo inasimamia pia na utekelezaji wa hii sera. Moja kati ya mkakati wa kuwawezesha Watanzania kuingia kwenye uwekezaji na kupata tija ni pale ambako hii taasisi yetu ya TIC tumetunga sheria inayoiongoza TIC kutengeneza mazingira yanayowezesha Mtanzania kupata fursa ya kuwekeza pale ambako kuna makampuni kutoka nje na kuyataka yaingie ubia na Watanzania kama wawekezaji wenza. Hii inatoa nafasi pia kwa Watanzania kuwekeza, lakini kupata uzoefu wa uwekezaji na kupata faida na kuchangia kwenye pato letu. Lakini kama vile haitoshi, kupitia vikao vyetu vya kamati ya uwekezaji vya kitaifa, iko sheria ambayo tumeisimamia na inayotoa nafasi kwa Mtanzania kupata fursa ya kuwekeza na kujijengea uchumi yeye mwenyewe, lakini pia hata kitaifa tunanufaika nayo. Ni pale ambako Mtanzania amewekeza na anahitaji kupata cheti cha vivutio ambako anapata unafuu katika maeneo mbalimbali ikiwemo na kodi. Mtanzania anaweza kuwekeza mtaji wasiopungua mtaji wa chini ukilinganisha na mtu kutoka nje. Watu wa nje wanatakiwa kuwa na dola 100,000, lakini pia Watanzania dola 59,000. Hizi ni sheria ambayo inampa unafuu Mtanzania kuingia kwenye uwekezaji na kupata cheti cha vivutio. Lakini sio cheti cha uvutio peke yake, lakini kuna ile cheti cha kuna cheti kile cha mwekezaji mahiri. Ili uweze kuwa mwekezaji mahiri, uwe mtaji wa kuwekeza kuwa mwekezaji mahiri, nao pia tumeweka unafuu kwa Mtanzania. Kuna dola milioni 20 kwa Mtanzania, lakini watu wa nje dola milioni 50. Sasa utaona watu wa nje wana mtaji mkubwa zaidi kuliko Watanzania. Hii yote ni kutoa nafasi kwa Watanzania kuingia kwenye uwekezaji. Kwa hiyo sera zetu zinatupeleka kutoa nafuu kwa Watanzania kuingia kwenye uwekezaji, na tunaendelea kufanya maboresho ya uwekezaji huu ili pia Watanzania waweze kupata nafasi ya kuwekeza. Si hilo tu, Mheshimiwa Spika, Tuna hii sera yetu ambayo tumeitengeneza na sheria ya local content kwa miradi mikubwa ambayo inatekelezwa kama vile mradi wa bwawa la Mwalimu Nyerere, lakini reli yetu, daraja kama lile Busisi, hata ujenzi wa meli na miradi mikubwa ya kimkakati. Miradi hii mikubwa yote tumeweka sheria inawabana wawekezaji kutoka nje kutengeneza fursa za Watanzania kushiriki kwenye ujenzi na wao pia kupata fedha. Kwa hiyo utaona mradi kama reli, Watanzania wengi wameingia huko wakiwa mafundi, lakini pia Watanzania wamekuwa wakipeleka vifaa mbalimbali na wengine wameshiriki kwenye masuala ya ujenzi wa aina fulani ya mahitaji kwenye mradi wenyewe. Hii ni local content ambayo inawasaidia pia Watanzania kushiriki, na baada ya mradi huu tunaweza kupata mafundi wetu ndani ya nchi wakajenga miradi ya aina hii. Hii ni sera ambayo inawapelekea Watanzania kupata nafuu, kupata pia uwezo wa kushiriki kwenye uwekezaji na kukua. Kwa hiyo serikali yetu itaendelea kuwajenga Watanzania na kuwajengea mazingira wezeshi yatakayowezesha wao kuwa wawekezaji mahiri wakiwa hapa ndani ya nchi.